Habari za wakati huu, natumai unaendelea vizuri. Karibu katika chaneli yangu. Mi naitwa Eddo, ni mtaalamu wa masuala ya lishe na ni mkurugenzi wa Eddo's Clinic, kliniki inayosaidia wahanga wa changamoto ya magonjwa ya lishe kuweza kutokomeza changamoto hizi kwa njia ya lishe ama kwa njia ya vyakula pamoja na mimea mbalimbali. Sasa nimekuwa nikizungumzia sana kuhusu masuala ya presha, kisukari, moyo na kadhalika, ila nimekuja kukumbana na maswali mengi yanayohusu saratani ya aina yoyote ile, lakini maswali yanayohusu uvimbe kwenye kizazi. Na in addition nitazungumzia pia masuala yanayohusu tezi dume, kwa sababu nimekuwa nikikutana na maswali haya mara kwa mara. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu wenye changamoto hizo au unamjua ndugu yoyote mwenye changamoto kama hiyo, basi sikiliza ujumbe huu mpaka mwisho, kwani huenda ukawa ni ujumbe muhimu sana kwako kusikia na ukawa ndo mwisho wa tatizo lako au matatizo ya ndugu zako. Lakini elimu ni muhimu hata kama haujaumwa. Kwa leo nitazungumzia namna unavyoweza kutibu matatizo ya saratani, namna unavyoweza kutibu matatizo ya uvimbe, iwe uvimbe kwenye kizazi, uvimbe wa aina yoyote ile, na namna ya kutibu changamoto za tezi dume. By the way, nitatoa formula moja na hiyo formula moja ina uwezo wa kutibu hizo changamoto zote tatu, nikimaanisha tezi dume, uvimbe kwenye kizazi au uvimbe wa aina yoyote ule kwenye mwili, lakini na saratani ya aina yoyote ile. Ya juzi nimepokea ushuhuda kutoka kwa mteja wangu mmoja yuko Arusha, alikuwa ana saratani ya koo imemtesa kwa muda mrefu, amehangaika kwa muda mrefu, lakini amekuja kupona kwa fomula hizi ninazotoa hapa bure, na ndani ya wiki 3 alikuwa amepona. Yule baba alishuhudia kwa hisia kali namna ambavyo alitumia gharama zake nyingi kutibu hilo tatizo, lakini amekuja kupona tu bure kwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Na hapa nitakujulisha juu ya mmea wa mstafeli. Najua wengi tunaufahamu mstafeli. Yeah, tunakula matunda ya mstafeli. Sasa mmea huo wa mstafeli, na nitazungumzia mmea au ni mti wa haradali, muharadali tunauita muharadali. Huu umezungumzwa mpaka kwenye Bible, yani kwamba hata kama imani yako ni ndogo sana kama chembe ya haradali, lakini una uwezo wa kuamrisha mlima huo ondoka na ukaondoka. Sasa huo mharadali huo ambao ulitajwa kwenye Bible, huo ukiutumia vizuri unaweza ukakusaidia kuondokana na kansa ya aina yoyote, unaweza ukakusaidia kuondokana na uvimbe wa aina yoyote, unaweza ukakusaidia kuondokana na tezi dume, unaweza ukakusaidia kuimarisha nguvu za kiume, unaweza ukakusaidia kuimarisha homoni, kubalance mfumo mzima wa homoni, endocrinology system yote inakaa vizuri. Kwa hiyo sasa unaweza ukaamua ukatumia hii mmea separately, maanake kila mmoja ukautumia kivyake, lakini pia unaweza ukatumia hivi vitu nilivyokuambia in combination, maanake ukaunganisha vyote ukachanganya vyote ukapata dawa, ukapata dawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni simple tu, tafuta majani ya mstafeli. Unaweza ukakadiria, inategemea unaweza unatengeneza dawa kiasi gani, lakini mimi nitakupa ratio tu kidogo ya lita 1 tu. Kwenye lita 1 ya maji ama lita 1.5 ya maji, unatafuta majani ya mstafeli yenye uwezo wa kujaa katika kiganja chako, Lakini pia unatafuta na majani ya muharadali yenye uwezo wa kujaa kiganja chako, unasafisha vizuri, unaweka kwenye maji lita 1.5, unachemsha kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Dakika 5 mpaka 10. Ukishachemsha tu iweke sehemu ipoe, ichuje, weka kwenye kifaa safi na salama, tunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa matumizi yake, unakunywa glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 21. Glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 21. Kama hivyo vitu vinapatikana kiurahisi kwenye mazingira yako, basi tengeneza dawa mpya kila siku. Sasa hata kama sio kila siku, basi hakikisha ndani ya siku mbili tatu unatengeneza dawa mpya, kwa sababu hivi vitu vyote unaweza ukatengeneza dawa nyingi ukaitunza na inatunzika tu bila shida yoyote. Kwa hiyo hii inasaidia kutibu changamoto za uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye koo, uvimbe tumboni, uvimbe wa aina yoyote ile kwenye mwili, lakini inasaidia kutibu saratani ya aina yoyote ile, iwe saratani kwenye koo, saratani kwenye kizazi, saratani ya matiti, saratani ya aina yoyote ile. Lakini pia inasaidia kutibu tezi dume, inasaidia kutibu tezi dume. In addition, hivi vitu, hii formula niliyokupa pia inasaidia kupunguza mafuta mwilini, inasaidia kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inatibu kisukari, inatibu na pressure in addition. Kwa hizo ndo formula ambazo leo nimekupa. Ni formula ambayo leo nimekupa. Ukiitumia vizuri na ukafuata masharti niliyokuambia kwa muda wa siku 21, utaenda kusahau kabisa kama ulikuwa na tatizo la tezi dume ama tatizo la uvimbe kwenye kizazi au tatizo kwenye mifumo yako ya matatizo ya saratani ya aina yoyote ile. Hope utakuwa umenielewa. Kama utakuwa na swali lolote ama unahitaji ufafanuzi wa aina yoyote ile, weka swali lako hapo kwenye sehemu ya komenti, nami nitasoma, nitajibu sawa sawa na swali lako lilivyo. Na usisahau tumeandika kitabu kama unaweza kupata kopi yake, na sasa hivi kopi ziko katika mfumo wa soft copy, unaweza kukipata hicho kitabu. Kitakusaidia kujua mambo mengi kuhusu haya magonjwa ya lishe na namna ya kuweza kukabiliana nayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.